Zawadi nyingine wale watu 100 wa kwanza ambao watakuwa wamefika kwa ajili ya kuchanja kesho, na naamini kwamba watu wengi watajitokeza kuja kuchanja ili pale tutapokuwa tunapeleka hata maombi ya kuomba hizi mechi zetu za kimataifa ziwe na watazamaji, basi tunakuwa na cha kusimamia. Lakini vile vile kwa maana ya nchi na maana kubwa pale mechi za kimataifa zinapochezwa bila watazamaji tunapoteza kwa maana ya mapato. Kwa hiyo tunayumba kiuchumi kwa maana ya vilabu vyetu, lakini hata timu ya taifa yenyewe huko nyuma tulikuwa tukicheza hapo mechi imejaa uwanja mnapata hadi shilingi milioni 500 ambazo mwisho wa siku zilikuwa zinasaidia wachezaji kwa maana ya posho, kwa maana ya accommodation, kwa maana ya usafiri wa kimataifa, lakini kwa kutokuwa na watazamaji vitu vyote hivyo tunakuwa tumevipoteza. Kwa hiyo sisi wote tunaamini kwamba kupata watu viwanjani ni jambo kubwa, lakini vile vile hatuwezi tukalipata kirahisi pale tunapokuwa tunaonekana kama nchi tumechanja kwa idadi ndogo. Kwa hiyo hili jambo ni kubwa, lina maana kubwa kwenye nchi, sio kwenye mpira wa miguu tu.
Kesho kwenye mechi tutakuwa na maeneo mawili au mahema mawili kwa ajili ya kutoa chanjo pale uwanjani. Eneo la kwanza litakuwa ni ndani ya uwanja kwa watu ambao watahitaji kuchanja, lakini eneo la pili litakuwa ni nje ya uwanja ambapo hapo kama alivyotangulia kusema msemaji kwamba tutakuwa na tiketi 100 kwa watu 100 wa kwanza ambao watawahi kuchanja, basi ndio watapatiwa hizo, ni kama motivation kwa ajili ya kuhamasisha watu wengine pia wapende kuchanja. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwaombe pia wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia mechi hii, lakini pia kuja kuchanja, lakini tusiache kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na uviko. Pale tunapokuwa kwenye misongamano ambapo hatuwezi ku maintain social distance, basi angalau tuwe na barakoa. Lakini kama tunaweza ku maintain social distance inatusaidia, lakini pia tunawe kwa maji na sabuni au vipukusi au sanitizer kwa lugha nyingine, mara kwa mara bila kuwa na sababu yoyote.